Kanyaga Coastal.
Wewe ni mnazi kabisa wa Coastal. Umeyapokeaje matokeo ya leo?
Matokeo ya leo namshukuru Mungu kuyapata, kwa sababu kuyapata matokeo ya leo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alichokipangia, alhamdulillah. Leo matokeo ya leo ni mazuri ambayo yamepatikana, japo ni draw, lakini ndio uzuri wake, kwa sababu Yanga mategemeo yake kuja hapa ni kupata ushindi, lakini namshukuru Mungu yeye kajetegemea kupata ushindi na amepata draw. Hii ni kitu ambacho chamuonyesha Yanga bado hana uwezo katika mashindano ya Vodacom, bado uwezo hana.
Umeonekana pale jukwani ukishangilia kwa nguvu dakika zote za mchezo. Nini hasa kilikuwa kinakupa nguvu?
Kinachonipa nguvu ni mashambulizi yangu mimi ambayo wakosi wachezaji wanavyoyafanya na kuyatoa, ndio mimi ikawa nashangilia kwa juhudi yote, na mimi ni mhamasishaji, lazima nihamasishe muda wote. Ikiwa na Yanga ananishambulia, Yanga anashambulia, mimi lazima nihamasishe.
Ile staili yako ya ushangiliaji ina maana gani?
Staili yangu ya ushangiliaji inamaanisha kwamba mimi hapa ni mshangiliaji wa Coast namba 1, lazima nishangilie popote pale Yanga Coast wanapocheza, popote mimi staili yangu ndio ya kushambulia.
Wewe kati ya Simba na Yanga hakuna timu moja wapo unaipenda hata kidogo?
Mimi katika Simba na Yanga, Mwenyezi Mungu anikanifanyia wepesi, naipendaga Simba sio Yanga. Hata hii dunia ipenduke, ibaki Yanga peke yake. Mungu anusuru kuipenda Yanga. Mimi yangu ni Simba na Coastal. Simba japo anatukatili, kuna upande mmoja ilikuwa hapa kuna kipindi Coastal wanashuka daraja, Simba alikuwa ni wa kutunolea sisi huruma, lakini pia alitushia daraja, lakini na bado pia bado naipenda. Mimi Mungu naomba nifanyie pesa nikutane siku hata siku moja na Haji Manara. Nitafurahi sana katika nafsi yangu ikiwa namkubali sana.
Kwa nini unatamani sana kukutana na Haji Manara?
Na machache ambayo siri yangu mwenyewe moyoni, kutoka moyoni nataka nimwambie Haji Manara. Popote anaponisikia kwenye hii media ikiwa ninaongea, Haji Manara mimi namkubali sana. Na soka anamkubali kwamba vipi? Namkubali ushambuliaji wake wa maneno. Popote alipo Haji Manara kama ananisikia, mimi namkubali ikiwa shabiki wa Coast. Jiulize, shabiki wa Coast namkubali Haji Manara kwa sababu ni mtu mshambuliziaji wa maneno kuliko mtu yoyote. Hii ligi ya Vodacom hakuna mtu ambaye anazungumza Kiswahili chake vizuri nikamuelewa kama Haji Manara.
Kwa ukikutana na Haji Manara kuna jambo lako unataka kumwambia.
Nataka nimueleze Haji Manara, sio mtu wa aina yoyote, ni Haji Manara. Mimi namkubali sana na Mungu amfanyie pesi popote alipo na nisikie ninavyomkubali. Sina mtu ambaye namkubali katika hii dunia kama Haji Manara. Namkubali sana Haji Manara. Mungu alifanyie pesi siku, na ikiwa wewe mtangazaji ambaye umenipa mimi maiki yako, fanya bidii yako mimi nikutanishe na Haji Manara, alafu kitachofuata ujue kitu gani ambacho mtachongea naye mimi Haji Manara. Mungu anifanyie pesi, na Mungu aifanyie pesi Simba, Mungu aifanyie pesi Coast Union, aifanyie pesi zidi iweze kuwa juu zaidi, ila Yanga atabaki kuwa vibonde. Mimi kama shabiki wa Coast namba 1 naungurumia Simba, Yanga watasubiri, watapata tabu sana Yanga msimu 2020.